Majina yangu naitwa Sara Kapinga, napatikana katika kanisa Takatifu la Mungu lililoko Tegeta kwa mchungaji Obedi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya wamama. Tunatarajia kufanya semina hiyo tarehe 5 mwezi wa pili. Kwa hiyo tunapenda kushiriki pamoja katika neno la Mungu ili tuweze kujua nini Mungu anapenda kwa ajili ya wanawake wacha Mungu waweje kiroho na kimwili pia. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza kwa pamoja. Tunakaribisha mje msikie habari njema kama hizo, tujifunze. Maana tulikotoka tulikuwa hatuyajui hayo, lakini kwa sasa tumeyatambua. Inabidi sasa sisi tubadilike, tuende kama vile Mungu anavyotaka tuwe kama wanawake wachaji wa Mungu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa majina naitwa Grace Makatobe kutokea Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta. Niko hapa kwa ajili ya kuwakaribisha wamama. Tarehe 5 mwezi wa pili tutakuwa na semina elekezi. Semina hiyo ambayo itaanza mchana saa 7 mpaka saa 11. Najua katika nyakati hizi za mwisho kuna semina elekezi ya wamama. Wamama ambao ni wamama wacha Mungu wanatakiwa waweje, wanatakiwa waishije kwenye jamii na kanisani na maisha yao ya kila siku. Ni semina nzuri sana, wakina mama mtaipenda, karibu sana, tunawakaribisha. Walioko mikoa, hiyo semina itakuwa Dar es Salaam, walioko mikoa ya jirani kama watapenda kushiriki na sisi, karibu. Na wale ambao wanaweza kufuatilia YouTube tutakuwa live. Pia wa Dar es Salaam watakaopenda kuja, karibu sana, tutafika. Tutakuwa na masomo mazuri sana, karibu sana, tunawakaribisha.
Zaidi sana tutajifunza, tutaangalia katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Naomba nisome kidogo ili tusikie, maana Mungu wetu anaangalia neno ili apate kulitimiza. Tutasoma katika kitabu hicho, anasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Yaani hapa ina maana kwamba sisi wanawake tunaoamini tujifunze kuwatii waume zetu, tuishi katika hali ya utakatifu, tukiheshimu waume zetu. Ndipo wanaume zetu, kama kuna wanaume ambao hawajaokoka, maana kuna wanawake wengine wameokoka lakini waume zao hawajaokoka bado. Kwa hiyo yamkini Mungu anaweza kuwaokoa pasipokuwa hata neno la Mungu, lakini kwa sababu ya mabadiliko yako ulioonyesha baada ya kuwa umeshaokoka, umeshakuwa mtu mwingine, ina maana umezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kwa mwenendo wako safi, kwa mazungumzo yako, kwa muonekano wako, unaweza kumvuta mumeo akaokoka naye akamkubali kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yetu. Anasema kwa hiyo anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Hapa sasa ndio pana tatizo kubwa. Hii imeshakuwa ni kipengele kizito sana kwa wanawake wengi sisi kubadilika, kwa sababu mwanamke mchaji wa Mungu anatakiwa mapambo yake ni katika roho, yani asionekane katika nje. Sasa hapa shetani mara nyingi ametudanganya, anaongeza neno tu. Yaani ukishaweka neno tu, ina maana hapo sasa unakuwa na maamuzi ya kufanya kujipamba au kuacha, kusuka au kutokusuka. Na ambapo sivyo, neno la Mungu halijaweka neno tu. Neno tu katika sehemu hii, katika huu mstari wa 4 halipo neno tu, isipokuwa tunaonywa si kwa kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Mavazi mengine ni aibu. Kwa mfano, mchaji wa Mungu unaenda kuvaa suruali. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati mstari wa mlango wa 22 mstari wa 5 inatuonya kwamba tusivae suruali kwa sababu inakuwa ni nini? Inakuwa ni machukizo kwa Bwana. Pia tunaonywa hata kuvaa nguo za kubana, mipasuo. Sasa kwa habari ya mipasuo unaweza kusoma katika kitabu kile cha, kwa habari ya mipasuo tunaweza kupata katika kitabu cha cha Samueli wa pili mlango wa 13 mstari wa 18 hadi wa 19. Yule binti baada ya kubakwa alirarua vazi lake, kwa maana kuonyesha kwamba yeye sasa sio bikira tena. Kwa hiyo sisi wanawake tuliookoka hatutakiwi kuvaa nguo zilizopasuliwa. Mimi binafsi nimewahi kuonywa katika ndoto, kwa sababu nilimuomba Mungu anisaidie nijue kuhusu mavazi. Nikaletewa vazi lililochanwa nyuma. Baada ya kuliona ile vazi katika ndoto, nilianza kutubu katika ndoto. Niliomba sana katika ndoto. Niliomba rehema Mungu anisamee kupitia kwenye ndoto. Nilipoamka nikabidi niendeleze. Hapo nikatambua kumbe ni kitu ambacho Mungu hakipendi. Kwa hiyo sisi tuliookoka, sisi tunaomcha Mungu hatutakiwi kuvaa nguo za namna ile. Nguo zetu hazitakiwi kuwa na mipasuo. Ukiangalia kwa mavazi ya kubana, pia niliwahi kuonyeshwa. Kwa sababu nilimuomba Mungu nijue kwa habari ya mavazi. Nikapata kuona kwamba siku moja nikaota nimevaa nguo iliyoshika mwili. Nilipokuwa shika nguo mwili, kulikuwa kuna wanaume mkaa pembeni. Nikiwa ninapita katikati yao, wakawa wananifuatisha kwa macho yao wananiangalia. Na maana wakavutiwa kwa vile nilivyokuwa. Kwa hiyo vile pale wanakuwa wameshakosesha wanaume wengi. Na kwa sababu wakosesha wanaume wengi kutokana na mavazi yako, Mungu hatatuacha salama. Kwa hiyo tunapaswa tusivae nguo za aina ile, tuvae nguo za wachaji wa Mungu, nguo za kujisitiri. Tukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9 hadi wa 10 inazungumza kwa habari ya mavazi. Kwa hiyo kwa kuangalia sasa, tukiendelea kusoma tunaona kwamba sisi tunatakiwa tuwavute wengine kwa Kristo. Tumekuwa tumeokoka tuko makanisani, lakini bado hatujafanya kama vile wachaji wa Mungu wanavyotakiwa kuwa. Tumeendelea na mapambo, tumeendelea na midhahabu, tumeendelea kuvaa vitu ambavyo Mungu havipendi. Kwa habari ya dhahabu zinaitwa ni sawa na kinyago mbele za Mungu. Kwa hiyo sisi wanawake tunaomcha Mungu hatutakiwi kuwa vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tutakuja kujifunza hapa. Tutakuwa tuna maswali, tutasaidiana, tutaona vipi tumpendeze Mungu katika maisha yetu. Amina. Kwa hiyo naenda kusoma katika mstari wa 5 inasema, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, walimtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Tunajifunza kwa mama yetu. Ndio maana maandiko yameandikwa ili kwamba sisi tujifunze. Maandiko haya sisi tunaweza kusema kama vile ni darubini yetu, kama vile ni kiongozi chetu. Kwa hiyo tunatakiwa kujifunza katika neno. Tukijifunza neno vizuri tutaelewa nini Mungu anataka sisi, nini Mungu anatutaka sisi tukifanye. Kwa hiyo kwa kutii kwetu tunakuwa tumempendeza Mungu. Kwa kutii kwetu tunapendeza waume zetu. Sidhani kama kuna mwanamume ambaye anapenda mwanamke wake asimtii. Lakini kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyatii vile vile. Hivi anakuambia labda kanunulie pombe, mwanamume hajaokoka. Au si mimi sitaki unapovaa nataka uvae suruali. Hatuwezi kumtii katika hilo. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kutii sisi. Kwa hiyo Sara alimuita mume wake Bwana kwa heshima. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe wanawake wachaji, tumpendeze Mungu katika maisha yetu. Ndivyo vitu ambavyo tutakuja kujifunza. Tutajifunza vitu mbalimbali, jinsi ya kulea mabinti zetu, jinsi ya kuomba na kwa nini tuombe. Tuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kujifunza. Tunatakiwa kujifunza mwanamke ni nani, ana thamani gani, ana umuhimu gani, na Mungu anapendezwa na mwanamke wa aina gani. Tutajifunza kwa habari ya vitu mbalimbali. Sijapoteza kitu chochote kwa kuvaa kilemba, sijapoteza kitu chochote kwa kuacha mawigi, kwa kuacha dhahabu. Tulivaa sana hivyo vitu. Tulitoka huko tulivaa sana. Tulithubutu kuvaa mpaka kwenye meno. Tulivaa kwenye mikono, kwenye mashingo tuliweka. Lakini vyote ilikuwa ni ubatili mbele za Mungu. Kumbe ilikuwa ni tulikuwa tunajidanganya. Mbinguni kuna dhahabu. Tunaanza kuzivaa hapa hapa duniani. Mwanamke ni pambo, ni pambo la aina gani? Mwanamke sisi sio Christmas tree tuseme kwamba upambwe pambwe hivyo, hapana. Tunapambwa katika mapambo ya rohoni. Mapambo ya rohoni ndio yanayohitajika kwetu sisi. Haya yasionekana.
Taenda kusoma Mithali 31 kuanzia mstari wa 10. Nitasoma kidogo tu, nitadondoa kidogo kidogo.
Je, uone ni kwa jinsi gani mwanamke mcha Mungu anatakiwa kuwa mchapakazi. Tasoma kwa jina la Yesu. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita cha marijani. Moyo wa mumewe umwamini, wala akosi kupata mapato. Umtendea mema, wala si mabaya. Yaani mwanamke mwema mcha Mungu akosi kukosa kupata mapato. Yaani kupata faida. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Unaona, hata nyumbani mwake anayeweza kuwapa chakula ni mama. Na wajakazi wake sehemu zao. Unaona, hata mdada wa nyumbani amelipwa mshahara wake, amepata stahiki zake. Ni wewe mama unafanya nini? Unahusika. Je, kama uchapi kazi utapata wapi kulipa mishahara ya watu wa nyumbani kulingana na kazi za nyumbani kwako? Ujifunga nguvu viunoni kama mshipi. Yaani mwanamke mcha Mungu anajifunga, ni mtu kujifunga nguvu ni kuwa hodari katika kazi. Alafu sifa nyingine anatakiwa kabla ya kujacha, yaani saa 11 mwanamke mchapakazi huwa hawezi kuwa kitandani, hata kama ni mtu anaenda ofisini au ni mama wa kufanya kazi zake za kujiajiri nyumbani, hawezi kuwa kitandani kwa sababu asubuhi kutatakiwa kusafisha nyumba. Kama ukiamka wewe ndo unaanza kusafisha nyumba saa 1 na kazini utaenda saa ngapi? Inabidi ile saa 11 umeamka, umepanga hiki cha hapa, hiki kinakaa hapa, hiki kinafanyaje. Umeona na mtoto anayekuwa mvivu kuamka ameamshwa. Kama ni wa kuwahi shule awahi shule, kama ni kuwahi kazi za nyumbani aweze kuwahi kazi za nyumbani. Lakini mtoto ukimwacha akalala mpaka jua likamkuta ndani, sasa atakuwa mvivu. Tunaona sasa ndo wale watoto wanaweza akaolewa wakarudishiwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Utia mkono wake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, yani hata zile kazi zake anazofanya, biashara zake, yani aangalie, apige hesabu. Je, nilinunua kwa pesa kadhaa, nimepata kadhaa. Anaangalia, je, zinaleta faida? Lazima aangalie. Huyo ni mwanamke mcha Mungu, mume wake hujulikana marangoni. Hata mume wake akitoka nyumbani kwake huko anakoenda, anapokuwa na wenzake, anapokuwa ofisini, ukimuona baba yuko ofisini, jua nyuma yake kuna mwanamke smart ambaye anasimama kwenye zamu yake. Na hili si kitu cha kusema ni kigeni. Nakuta baba huku nyumbani kama ndoa yake inaparaganyika paraganyika, unamkuta anakuwa lafu ofisini. Lakini mtu mwanamke ambaye ndoa yake iko imara, mume wake anapotoka anamkagua, anamwangalia amevaaje, je, viatu vyake vimebrashiwa, je, shati lake limepasiwa, je, yuko smart? Unaona, mwanamke mcha Mungu. Lakini mama hatakiwi kuwa bize kuacha kufundisha watu wa nyumbani kwake.
Amen.
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani kwake, na wanawe uondoka umuita heri. Mumewe naye umsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mengi, lakini wewe umewapita wote. Amina.
Sababu kusoma katika Biblia tunaenda katika neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio linalotuongoza sisi.
Amen.
Tunaona kwamba kulikuwa na binti walikuwa wanazurura, matokeo yake waliambulia kubakwa. Kuna binti mwingine Dina, mtoto wake Yakobo, mtoto pekee wa Yakobo, pengine kutokana na mavazi yao, kutokana na vile walivyo, kuzurura bila mpangilio. Lakini kama mama umezingatia hayo yote kwa mwanao, umempa kazi za kufanya nyumbani, uwe muhimu kwa kuzurura zurura atatoa wapi?
Lazima awe na mipaka kwamba kuna sehemu hawezi kuingia.
Tunaona Tamari naye alibakwa, tena alibakwa na kaka yake. Kwa hiyo Tamari alibakwa, matokeo yake sasa akaambulia ikawa ni fitina, mwisho mauti kapelekea. Lakini je, kama angekuwa na angefundishwa maarifa sasa, hata kutumia akili tukaona kwamba kaka anafukuza watoto waondoke ndani, na wala sio kaka yake kuzaliwa tumbo moja. Kwa hiyo tunaweza tuwafundishe mabinti zetu kwamba watakiwa wawe makini. Sio kusikia hata watoto wanabakwa na baba zao. Kwa hiyo wana package yao vile vile.
Amen. Na labda niulize swali lingine ambalo tunahitaji zaidi kujua ufafanuzi kidogo. Kanisa Takatifu la Mungu tumekuwa tunapata Ni tofauti na makanisa mengine kwa sababu mwanamke amewekwa kwenye nafasi yake kama mwanamke na mwanaume kama mwanaume, tofauti na tulivyokuta. Kwa wengi tunajua tumetoka kwa makanisa ya Kipentekoste, lakini mwanamke alikuwa anapewa nafasi ya kuhubiri, mwanamke anapewa nafasi ya kuongoza kanisa, lakini kulingana na neno la Mungu na kwa ushuhuda ambao tumepata kutoka kwa Aston, mwanamke haruhusiwi kufanya hivyo vitu vyote. Je, unahisi mwanamke ana nafasi yoyote katika kanisa? Kwa sababu haruhusiwi kuongoza wanaume, haruhusiwi kuwa mchungaji, eh? Kwa nafasi hasa ya mwanamke kwenye kanisa, je, ipo kweli?
Nafasi tena ni kubwa, kwa sababu mwanamke asiposimama kwenye nafasi yake, naona kanisa labda linaweza likawa halina msingi, kwa sababu huyo mwanaume, huyo mchungaji anayesimama pale madhabahuni kuhubiri, kumbuka anavyowahubiria watu neno la Mungu, wanabadilika, wanaziacha njia zao mbaya. Shetani hana furaha pale. Mwanamke anatakiwa kuomboleza. Kwenye Biblia hata imesemwa, wapo wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Wanaojua kuomboleza, sio wanawake tu wanaojua. Mwanamke aomboleze kwamba Mungu, mwangalie mtumishi wako, mishale yote inayorushwa watumishi wa Mungu wanatafutwa, kwa sababu shetani anatafuta watu wa kuwa nao jehanamu. Yaani hajarara uko alipo halali. Wamama ndio watakaomwamsha Mungu, tuma majeshi ya kumlinda mtumishi wake, eh? Waombolezaji, kama unazoona hizi kazi zote, mwanamke ndiye anayefundisha kanisa. Kanisa linaanzia nyumbani. Hii ni nafasi ya mwanamke ambaye anatakiwa ajui, ili wamama wakakae pamoja, wakashare changamoto na wakaende wakazifanyie kazi. Nafasi ya mwanamke ni kubwa kanisani kuliko wanavyofikiria watu. Kanisa si kuhubiriwa tu, eh? Kanisa, mchungaji lazima apewe cha kusema na Roho na Mungu. Lazima wanawake waomboleze, eh? Lazima wanawake waanzie kanisa liko nyumbani, wafundishe watoto wao, wafundishe kumcha Mungu, eh? Maana kanisa linaanzia nyumbani. Wanawake ndio walikuwa wakitunza wale mitume 12 na Yesu Kristo akiwemo. Wale wanawake ndio walikuwa wakiwa sehemu wanapika, wanahangaika, wafanye hiki wafanye hiki. Hiyo sio nafasi ndogo kwenye kanisa, ni nafasi kubwa.
Amen. Kwa hiyo wale wanawake ambao wana sasa hivi tumekuwa na mijadala mingi kwamba mwanamke sasa Roho Mtakatifu kwa sababu anashuka kwa wote, kwamba Roho Mtakatifu anaweza akamtumia yoyote, na kuna watu ambao tunashuhudia kweli wanavyo vipaji vya kuhubiri, vya kufundisha, na ni wanawake na kanisani hawaruhusiwi kuhubiri. Kwa sasa hivyo vipaji hivyo wanavipeleka wapi ama watavitumia wapi?
Amina, labda ni tuende kwenye neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14, ukisoma mstari, tunaosoma tu mstari wa 34, tutaruka tunaenda mstari wa 37 kwa habari ya mwanamke kuhubiri. Neno la Mungu linasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa ya kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Yaani mstari wa 37 anasema mtu akijiona kuwa ni nabii au ni mtu wa rohoni, na yatambue hayo ninayoyaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana, kwa herufi kubwa. Kwa hiyo ni agizo la Bwana hili kwamba sisi wanawake tunatakiwa tunyamaze kimya, tusikilize. Kama tunataka kuhubiri, tunao nafasi ya kuhubiri nje ya kanisa. Labda kutana na mama wenzangu kama tunapoitana, tutahubiriana huko. Lakini sio kusimama katikati ya wanaume. Kusimama katikati ya mwanaume ina maana umemtawala mwanaume. Mwanaume yeye ni kichwa cha familia. Kwa hiyo wewe huwezi kusema ukaanza kumhubiria mwanaume, kumwambia yani kama vile kumuongoza, kumtawala, haiwezekani. Kwetu sisi sio sawa. Lakini nje tutahubiri, uinjilisti tutafanya, nyumba kwa nyumba tutaenda, tutakaa wenyewe kwa wenyewe, tutahubiriana wanawake kama hivi tunavyoita hii semina, tutaongea, tutaelezana, tutafundishana. Lakini mengine tunatakiwa tunyamaze kimya, tutii kile tunachofundishwa. Kama una maswali yote tumeambiwa tutauliza waume zetu, nyumbani.
Amen. Kwa hiyo basi ni washukuru sana kwa ajili ya uwepo wenu mahali hapa, na salamu za mwisho kabisa labda ni kama una chochote cha kusema kumalizia.
Kwa kumalizia, mimi nawakaribisha sana, tunawakaribisha wafike wakajue mwanamke mcha Mungu anatakiwa kuishi. Halafu watu wajue, unajua watu labda wanawezaka kusahau kwamba hakuna maisha baada ya kifo. Kuna maisha baada ya kifo marefu na mazuri kwa Mungu, na kuna maisha marefu na ya taabu kama usipoyashika maagizo ya Mungu huko duniani. Kwa hiyo hizi jitihada zote tunafanya za upendo ili asiyejua akapate kujua, baadaye asije kuishi maisha marefu ya taabu, aje aishi maisha marefu mazuri na ya kupendeza na ya kuvutia na ya kupumzika katika mbingu aliyoenda kuiandaa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina. Mimi nataka kusema tu katika Mithali 12 mstari wa kwanza a inasema, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Kwa hiyo tupende, tukubali mafundisho ili tupende, tutapata maarifa. Lakini tukikaa nyumbani tunaweza wakati mwingine tusijue, tunaweza kujiona tuko sawa sawa kwenye njia iliyo sahihi, lakini kumbe tumeenda pembeni, tumeacha agizo la Mungu, tumefuata maagizo yetu wenyewe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye semina hii, tuje tujifunze, tutachangia, tuna maswali tutaulizana. Tunaye mama mchungaji wetu ambaye ndio mlezi wa wamama, atakuwepo, atatusaidia.
Wawai tu kabla ya semina kutakuwa na chakula.
Kwa hiyo Mungu awabariki, tunawakaribisha sana.
Muda
Muda kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 11.
chakula saa ngapi wala na?
Chakula ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 7. Utakuwa hujala basi milango yetu imefungwa. Chakula kitaanza saa 6 kamili shapu mpaka saa 7 tutakuwa tumemaliza na tumekaa kwenye viti. Kwa sababu kwanza semina yenyewe imekuwa ya kipindi kafupi. Mara nyingi semina zinakuwa za kutwa nzima, lakini sasa tumeona sisi ya kwetu ianze saa 7 mchana mpaka saa 11.
Amen. Barikiwe. Basi karibu Mrs. Kapinga kwa kufunga kipindi chetu cha siku ya leo.
Amina. Baba, tunakushukuru kwa uwepo wako, tunasema asante Mungu wetu. Tazama Bwana, tulikuwa mbele yako na mbele ya watakatifu wako na mbele ya watu wako. Baba, tunasema asante kwa sababu wema wako. Tazama Bwana, tumeongea mengi, tunaomba tusamehe tulipokujikwaa Bwana, tunaomba rehema zako. Baba, tunasema asante kwa neno hilo tulipanda mbegu ndani ya mioyo ya watoto wako. Neno lako Bwana likatende kazi yake kama ilivyokusudiwa katika mioyo yao. Baba, tunasema asante, tunaahirisha kipindi hiki mpaka wakati mwingine. Jina lako Bwana libarikiwe, liinuliwe, sifa, heshima na utukufu zako Bwana zikurudie wewe. Amen.